Napenda kusema kwamba nipo hapa kumwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Ni jukumu la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuhudhuria mikutano mikuu ya vyama vya siasa kwa lengo la kuangalia kama shughuli hizo zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama husika, kwa sababu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndiyo inayotunza katiba za vyama vya siasa, ndiyo inayotunza kanuni za vyama vya siasa. Mkishaandikisha chama chenu kishasajiliwa, zinahifadhiwa pale kwetu. Kwa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hizo nyaraka zinatekelezwa. Swala lingine ni kwamba tukialikwa tunakuja, ila kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka huu 2019 yaliyofanywa na Bunge tarehe 29 Januari mwaka huu, hata usipotualika tunakuja, kwa sababu ile sheria imetupa jukumu la moja kwa moja la kusimamia, kuangalia jinsi mnavyoendesha chaguzi zenu za viongozi wa taifa, na lengo ni moja, ni kuhakikisha kwamba chaguzi hizi na teuzi hizo zinafanywa kwa mujibu wa katiba zenu. Na hatuji kwa chama cha CUF, tunakuja kwa vyama vyote. Nafikiri wenyewe mtashuhudia vyama vingine vilikuwa na mikutano mikuu hivi karibuni, tulihudhuria. Kuna chama cha NLD, National League for Democracy, walifanya mkutano wao pale Sinza, nilihudhuria. Kwa vyama vyote tunahudhuria. Kuna chama kingine kilifanya mkutano wake hivi karibuni, tulihudhuria. Kwa hiyo sio kwa chama cha CUF peke yake, tunahudhuria mikutano ya vyama vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwepo tangu juzi wakati mmeanza na mkutano mkuu huu, na shukuru kuona kwamba mkutano wenu unaendeshwa vizuri, mkutano wenu unaendeshwa kwa mujibu wa katiba yenu, na sio kuendeshwa, hata kuitishwa, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mlipoitisha mkutano wenu huu mlituletea barua pale mkatutaarifu kwamba tutaitisha mkutano mkuu. Nakumbuka mlifanya kikao cha baraza kuu mwaka jana, mkasema tunaandaa mkutano mkuu mwaka kesho, tukaipokea. Na mwaka huu pia mlipoandaa mkutano huu mkatuletea barua pale mkasema tunaandaa mkutano mkuu, tunaanza tarehe 12. Sisi tukapitia katiba yenu, tukapitia kanuni yenu, tukaona mkutano huu unaitishwa kwa mujibu wa katiba yenu, kwa mujibu wa kanuni yenu, tukaona ni vyema vizuri, kwa sababu inatekeleza matakwa ya katiba yenu na matakwa ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Nimeshuhudia jinsi demokrasia inavyofanya kazi ndani ya CUF tangu nifike hapa, nawapongeza sana kwa hilo. Nimeshuhudia uvumilivu wenu wajumbe, maana kama jana mmekaa mpaka usiku. Kwa hiyo sisi tunawapongeza. Uvumilivu tunaongelea huu ni utulivu pia. Nikipita huko nje naona mnafanya mkutano mkuu kwa amani na utulivu, hakuna tafrani yoyote huko nje. Kwa hiyo sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunapenda vyama vya siasa viheshimu sheria, viheshimu amani na utulivu tulionao. Kwa hiyo tunawapongeza sana kuona mnafanya mkutano mkuu pamoja na tafrani iliyokuwepo hapo nyuma katika chama chenu, lakini kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tunaamini sasa kwamba uchaguzi huu ambao uliofanyika, mmeshapata viongozi wakuu na sasa hivi mnaendelea na kufanya kuchagua wale wajumbe wa baraza kuu la uongozi, na mnategemea kwa ratiba nilivyoiona Mtapata sasa wale watendaji kwa maana ya katibu mkuu, manaibu wa katibu wakuu. Sasa mtakuwa mnavaa nguvu mpya. Hata kama mtu amechaguliwa tena, lakini akishachaguliwa tena anakuja na nguvu mpya. Kwa hiyo tunawatakia heri wale wanaoleta figisu figisu za kutokufuata katiba yenu, wale sheria zipo zitawashughulikia tu, wala msiwe na shida. Fuateni katiba yenu, tiini kanuni zenu, tiini sheria za nchi, basi mtaendesha siasa kwa amani na utulivu. Lakini usipotii sheria, shughuli utaiona. Ndio mwangalie popote pale, sio hapa tu Tanzania, popote pale. Kwa sababu siasa na demokrasia inastawi sehemu ambayo watu wanatii sheria. Demokrasia yenyewe ile yenyewe inaendeshwa kwa misingi ya kisheria. Kwa hiyo usipotii sheria hakuna demokrasia inayostawi. Usipotii sheria na mamlaka utapata shida. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, niwatakie heri katika mkutano wenu, na nachowaomba kwamba mkimaliza mkutano wenu, ile sheria yetu inasema kwamba ndani ya siku 14 kuanzia siku mliofanya uchaguzi, mnatakiwa muwasilishe kwa msajili wa vyama vya siasa marekebisho kama ni ya katiba mliofanya, mjaze fomu maalum na uteuzi wa viongozi na uchaguzi uliofanyika. Kuna baadhi ya vyama huwa vinajisahau. Mimi huwa napenda kulikumbusha hili katika mikutano nikipewa nafasi ya kuongea. Na kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti wakumbushe watendaji wako ndani ya siku 14 wao wamewasilisha pale ofisini kwetu marekebisho mliofanya, viongozi mliowachagua, na kama wana tatizo lolote katika kujaza zile fomu, kwa maana kuna sehemu haieleweki, tuwasiliane ili ya mambo yakamilike kwa wakati kwa mujibu wa sheria inavyosema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza sana, nawatakia mkutano mwema.